Ukiwajulisha wasipokujibu na wakikujibu umechelewa, si mnanunua migogoro kwenda kushtakiwa kwamba wewe ulitakiwa, mimi nilitakiwa kukataa kwa first right of refusal. Nilikuwa, yani mnanunua migogoro. Migogoro hii kampuni hii ya DPW ilikwenda bwana ikafanya haya haya Marekani mwaka 2006, mimi nikiwa Umoja wa Mataifa. Marekani hapakutosha. Kwa hiyo kama unavyosema Rais George Bush aliingia mkataba hawa wanunue kampuni inayoendesha bandari za Marekani. Walishakubaliana, walishasaini mikataba yote, ilikwenda kusimamishwa na bunge la Marekani kwa kura ya mtu mmoja mmoja ya kuita. Kamati iliyokuwa inapiga kura pale. Mimi niliona bunge letu ndio hapana, hiki sio kitu cha ndio hapana. Hiki kilikuwa ni kitu kama budget, kuita mbunge mmoja mmoja kusikia nasemaje, nakubali au na, maanake spika alianza vizuri. Alisema aidha tukatae au tuweke reservations. Alisema unaweza ukakubali, unaweza ukakubali na marekebisho, maboresho, au unaweza ukakataa. Kwa hiyo zilikuwa options tatu, lakini ilipofika mwisho mimi nikajua sasa hapa kura inakuja. Lakini ilipofika mwisho tukaitia ndio. Sasa jamani, hiki sio kitu cha ndio. Hapa tunazungumza hofu ya Mungu na upendo kwa Mama Samia, kwa sababu anaenda vizuri. Sasa mtu anamtoa kwenye reli, wanamletea ili dude, ili inaitwa DPW. Ili ni dude. Marekani ilitokaje? Wale wafalme watawala wa Emirates wale ni waungwana sana. Wenyewe ndio walijitoa. Baada ya bunge la Marekani kupiga kura 62-2. Hakuna cha Democrat, hakuna cha Republican. Bunge lilikataa kukabidhi bandari za Marekani kwa DPW. Hiyo 2006. Unaweza mkagugo ninyi waandishi wa habari. Ukitoka hapa angalia controversy hiyo. Nadhani iko kwenye utaisoma. Sasa sisi hatujachelewa. Haya mambo hakuna haja kutugawa. Mimi nazungumza hapa na hakuna haja, mimi sizungumzi majina ya watu hapa. Na kuna watu wengine wanasema unajua tumeamua kuwekeza. Kuwekeza kumaanisha kwamba ndio tuache bandari zetu. Bandari ni roho ya uchumi wetu.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.